الحمد لله، الحمد لله الذي جعل شهور السنة 12 شهرا في كتابه. نحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه ولا خالق ولا رازق حشاه. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته والعمل بما فيه رضاه. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia miezi ya mwaka ni miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi, na akajalia katika hiyo miezi 12 miezi minne mitukufu ambao ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja pamoja na mwezi wa Muharram. Hiyo ni miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya katika idadi ya miezi 12. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda yale anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Ayuha al-ikhwatu al-akarim, lillahi fi ayyamina mawasimu taati wa abwabu barakati. Ndugu zangu, katika siku zetu tunazoishi duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo misimu ya kuabudiwa, misimu ya kheri na baraka. Wa hunaka mawasimanu raisani fi kulli am, lakini kuna misimu mikubwa miwili kwa mwaka. Almausimu alawwal fahuwa Rajab wa Sha'ban wa Ramadhan. Msimu wa kwanza ni msimu wa mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaabani na mwezi wa Ramadhani. Walmausimu thani fahuwa Dhulqa'da wa Dhulhijja walmuharram. Na msimu wa pili ni msimu wa mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Almausimu alawwal alibadatu alasasiyatu arraisiyatu fihi as-siyam. Katika msimu wa kwanza, ibada kuu na ya msingi katika msimu huu ni funga. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha swaumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika huu msimu wa kwanza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuhusia sahaba, sum min alhurum watruk, sum min alhurum watruk, sum min alhurum watruk. Mara tatu Mtume alirudia akimuhusia sahaba huyu, funga katika miezi mitukufu na uache, funga katika miezi mitukufu na uache, funga katika miezi mitukufu na uache, mara tatu. Wa shahru Rajab miftahul ashhuril hurum, mwezi huu wa Rajabu ambao tuko ukingoni tarehe 21 leo ni miongoni mwa hiyo miezi minne mitukufu. Ndiyo mwezi ambao unafungua miezi ya kheri. Yaani katika lugha yetu ya Kiswahili, ukitoa miezi hii mitatu, Rajabu, Shaabani na Ramadhani. Katika Kiswahili huwa tunasema mfunguo mosi, sio mfungo. Mfunguo mosi, mfunguo pili, mfunguo tatu mpaka mfunguo tisa mwezi uliopita. Rajabu, Shaabani na Ramadhani haiitwi mfunguo kwa sababu yenyewe ndiyo miezi ya kufunga. Walmausimu thani alibadatu alasasiyatu fihi alhajj. Msimu wa pili katika hii misimu mikubwa miwili, ibada kubwa katika msimu huo wa pili ni haji, ni ibada ya hija. Almausimu alawwal fihi thalathu layalin hiya a'dhamu layali ala alitlaq. Katika msimu wa kwanza wa miezi hii mitatu, Rajabu, Shaabani na Ramadhani, ndani yake kuna mausiku matatu ambayo ndiyo bora katika mausiku ya mwaka. Fihi as'adu laila marrat fi sirati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lailatun jubira fiha qalbu lhabibi Muhammadin wa hiya lailatul israi wal mi'raj. Katika mwezi wa Rajab ndani yake kuna usiku wa furaha ambao umepita katika sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nao si mwingine ni usiku wa Lailatu al-Israi wal Mi'raj, usiku wa safari ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari mbili. Ukisikia al-Isra'u wal Mi'raj ni safari mbili. Al-Isra'u ni safari ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Wal Mi'raju ni safari ya kutoka pale msikiti wa Aqsa mpaka katika mbingu ya saba. Safari mbili hizi ambazo wanasema ni Lailatul Baraka, Lailatus Sururi ala qalbi al-Bashiri an-Nadhir. Usiku huu ulikuwa ni usiku wa baraka, usiku wa furaha katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoeleza huko mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Ametakasika yule ambaye asra bi'abdihi laylan, aliyempeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laylan, masaa machache ya usiku, min almasjidi alharami, kutoka katika msikiti wa Haram, ila almasjidi alaqsa, mpaka katika msikiti wa Aqsa. Kwa hiyo usiku wa kwanza katika masiku matatu matukufu yanayopatikana kwenye huu msimu wetu wa kwanza wa mwezi wa Rajabu, Shaabani na Ramadhani ni usiku wa Lailatul Israi wal Mi'raj. Thumma Lailatul Nisfi min Shaabani, usiku wa pili ni usiku wa nisfu Shaabani, tumezoea kuita kasmatu riziki, ni katika mausiku yaliyokuwa bora. Thumma Lailatul Qadri, kisha usiku wa tatu unaopatikana katika msimu wetu huu wa kwanza ni usiku wa Lailatul Qadri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Qur'ani, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku wa Lailatul Qadri ni usiku bora kuliko miezi 1000. Wal mawsimu thani fafihi thalathatu ayami wa hiya a'zamu ayami al'ami kullihi ala al-itlaq. Msimu wa pili kuanzia Dhulqida, Dhulhajji na Muharram, ndani yake kuna michana mitatu ambayo a'zamu ayami al'ami kulli, ambayo ndiyo michana iliyokuwa bora kuliko masiku yote ya mwaka. Fihi yaumu Arafa, katika huo msimu wetu wa pili ndani yake kuna yaumu Arafa. Yaumu Arafa ambayo innahu yaumu ikmali dini wa itmami ni'ma ala ummati lislam. Siku hiyo ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha dini akatimiza na neema zake katika umma wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Aya hii kwa mujibu wa wanahistoria wanasema iliteremka siku ya Ijumaa katika Hijjatul Wadaa, Mtume akiwa katika siku ya Arafa, kwamba leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza neema zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenu nyinyi, waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu dini ya Uislamu ndiyo njia na utaratibu pekee wa maisha yenu. Wasiyamuhu yukaffiru sanata almadhiya wasanata alqabila, Yaumu Arafa funga yake inakuwa ni kafara ya madhambi ya miaka miwili, kama ilivyo maarufu tunajua ni kafara ya mwaka uliopita, ni kafara ya madhambi ya mwaka ujao. Wafihi yaumu nahri, katika msimu wetu wa pili kuna siku ya nahri. Siku ya nahri ndio ile yaumu Idi al-Akbar, siku ya kuchinja. Mahujaji wanakwenda katika mji wa Maka na wanatekeleza ibada ya kuchinja. Siku hiyo ni miongoni mwa masiku matukufu sana katika msimu wa pili. Ya tatu ni siyamu yaumi Ashura, ni kufunga katika mwezi wa Muharram, ile tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, siku ya Ashura ni miongoni mwa michana bora kabisa, kwa sababu siku ya Ashura ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Nabii Musa pamoja na watu wake dhidi ya Firauni. Mtume anafika Madina, anawakuta Mayahudi wanafunga siku hii, anawauliza hii siku gani mnafunga? Anasema hii ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku kubwa na ya furaha kwa Mayahudi, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Nabii Musa pamoja na mababu zetu. Kwa hiyo sisi tunaifunga kama sehemu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya ushindi aliyoupata Nabii Musa na Banu Israila dhidi ya Firauni, na Mtume sallallahu alayhi akafunga. Kwa hiyo haya ni tuseme michana mitatu katika michana iliyokuwa bora. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuhusu yaumu Ashura kwamba ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablaha, anasema mie natarajia kwa mtu anayefunga swaumu ya Ashura basi inakuwa ni kafara ya madhambi ya mwaka unayokuja. Hii ni katika sehemu ya masiku bora ndani ya misimu yetu hii miwili. Maashara sada, almausimu alawwal Allahu yaghfiru fihi dhunub wa yufarriju fihi alkurub wa yasturu fihi aluyub wa yaghsilu fihi alahzan. Katika msimu wa kwanza ambao ndio tupo, kwa maana ya huu mwezi wa Rajab na Shaabani na Ramadhani, ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake madhambi. Wa yufarriju fihi alkurub, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatatulia na kuwaondolea Waislamu baadhi ya shida mbalimbali za maisha yao. Wayasturu fihi aluyub, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasitiri aibu zetu. Wayaghsilu fihi alahzani, ndani ya msimu wa kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anaosha na kuondosha huzuni. Wama adraka mal huznu alladhi alamma biqalbi habibi aladnan. Unajua tunazungumzia kuhusu huzuni, ni huzuni gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuondoshea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msimu wetu wa kwanza, huzuni iliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam maumivu makubwa katika moyo wake. Hinama faqada zawjatahu Khadija wa ammahu Aba Talib fi amin wahid hatta summiya hadha al-amu bi'ami al-huzni. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpoteza mkewe Bi Khadija, na ndani ya mwaka huo huo mmoja akampoteza ami yake. Kama tunavyofahamu, Mama Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi naye miaka 25 na wala hakumuolea mwanamke. Mtume kaja kuoa wake wengine wengi baada ya kufariki Mama Khadija. Ilikuwa nguzo imara, nguzo madhubuti ambayo utajiri wake mama huyu ulitumika katika kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallama kupeleka Uislamu mbele. Kafariki, hajapoa machungu ya kufiwa na mkewe Khadija, akafariki tena ami yake Abu Talib, ambaye naye ndio ilikuwa nguzo imara inayomlinda Mtume sallallahu alaihi wasallama dhidi ya hila na fitina za washirikina wa Maka. Walishindwa kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufikisha uadui moja kwa moja kwa Mtume kwa sababu ya nafasi, hadhi aliyokuwa nayo mzee Abu Talib katika jamii ya wale washirikina wa Maka pale. Kwa hiyo watu hawa wawili muhimu sana walifariki katika mwaka mmoja. Katika historia mwaka huu unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Bimujarrad an dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shahri Rajab ghasala Allahu qalba habibihi min kulli huznin Bi'a'zami rihlatin fi alami almulki wa alami almalakut, rihlati alisra'i walmiraj. Kuingia mwezi wa Rajabu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuoshea Mtume sallallahu alaihi wasallam huzuni zote zilizokuwa katika moyo wake kwa kumwandalia safari kubwa ndani ya mwezi huu wa Rajab, safari kubwa, safari ya al-Isra wal Mi'raj. Kama tulivyosema mwanzo, watu wa historia wanasema zipo sababu kadhaa za safari hii ya Mi'raji, lakini miongoni mwa sababu kubwa za safari hii tasliyatu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumbadilishia eneo la huzuni, kumpeleka kwenye eneo lingine na mazingira tofauti, ili kumjalia, kumfanya awe na furaha. Imamu Shafi'i anasema safir fa fil asfari khamsu fawaid, safiri, safari ina faida tano. Ya kwanza anasema tafarruju hammin au tafriju hammin. Safari moja ya faida zake ya kwanza, tafriju hammin, una refresh, unapata utulivu wa moyo kwa kubadilisha mazingira. Kama eneo ulilopo limesababisha kuwa na madhara fulani, umefiwa, umefanyaje, kadiri unavyokuwa katika mazingira hayo, jeraha lako unalikwangua upya, badili eneo. Kwa hiyo safari ya Isra wal Mi'raji ilikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaosha huzuni katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma'shara sada, wal mawsimu thani lam yura utaqa'u minan nari akthar mimma ra'ahu alhabibu fi yawmi Arafa. Katika msimu wa pili haijapata kutokea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaacha watu huru na moto kama siku ya Arafa, siku ambayo wanasema ni nzito kwa shaitani, manake kawapoteza watu mwaka mzima kwa kufanya madhambi, halafu ile siku ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake wote. Maashara sada, fahadhani mausimani litaati wal ataati, man hurima albarakatu fi Rajab fahuwa aula bi an yuhrimaha ba'da Rajab. Ndugu zangu, hii ni misimu miwili mikubwa kwa ajili ya taa, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kupokea kheri na baraka na furaha. Man hurima albarakatu fi Rajab, atakayekosa baraka katika mwezi huu wa Rajab, fahuwa aula bi an yuhrimaha ba'da Rajab, inawezekana pia asizipate hizo baraka baada ya Rajabu. Kwa nini? Kwa sababu Rajab miftahul wusul wa mi'rajul qabuli lihadhaini almawsimaini. Kwa nini? Kwa sababu Rajabu ndio ufunguo wa kukufikisha, ni ngazi ya kupokelewa ya haya matendo tunayoyafanya katika misimu miwili. Unaanza Rajabu, Shaabani, Ramadhani, Dhulqaada, Dhulhijja. Sasa huu ndio ufunguo wa kuzipata heri, wa kuzipata baraka baada ya mwezi wa Rajab. An yaraka rabbuka ala muradihi fi Rajab. Usia wangu katika hutuba, jitahidi ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misimu hii na hasa huu mwezi akuone Allah Subhanahu wa Ta'ala katika makusudio yake. Bil miftahi fi Rajab, ushike na ukamate ufunguo katika mwezi huu wa Rajab. Miftahul wusuli ila Ramadhani Rajab, ufunguo wa kukufikisha vizuri katika mwezi wa Ramadhani ni Rajabu. Wa miftahul wusuli ila rabbina alamil ghuyubi Rajab, ufunguo wa kukufikisha vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misimu hii, ili ufike vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi wa Rajab. Walidhalika fi hilali Rajab kana sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama yad'u bil barakati qaila Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Ilikuwa ukiandama mwezi wa Rajab, dua mashuhuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba baraka ya misimu hii, ukiandama mwezi wa Rajab anasema Allahumma barik lana fi Rajab, Mwenyezi Mungu tubarikie, tupe baraka katika mwezi wa Rajab, wa Shaabana, tupe baraka katika mwezi wa Shaaban, wa balighna Ramadhan. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yako tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Fala tudayyi'u lilmiftah, tusiupoteze ufunguo huu.
Taatina khazainu Shaabani wa taatina khazainu Ramadhani walaisa maana almiftah linaftaha bihi khazaina Ramadhani. Kama tutaupoteza ufunguo huu, zitakapokuja hazina za kheri na baraka katika mwezi wa Shaabani, zitakapokuja kheri na baraka katika mwezi wa Ramadhani, walaisa maana almiftah, halafu sisi tukawa hatuna ufunguo wa kuzifungulia hizo kheri na baraka, kwa sababu tayari tumeshaupoteza ufunguo huo katika mwezi wa Rajab, maana yake tutazikosa kheri za Shaabani na Ramadhani. Hafidhu ala almiftah. Hadha almiftahu yusamma birajab. Tuhifadhi, tuulinde ufunguo huu. Ufunguo huu ni ufunguo unaoitwa Rajab. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik warham alayhi kama sallaita wa sallamta barakta wa an'amta ala khalilika Ibrahima wa ala ali khalilika Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik warham ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta wa an'amta ala khalilika Ibrahima wa ala ali khalilika Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an baqiyati as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma nawwir qulubana binuril iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana wala min ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma. Nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa naffis karba al-makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimina ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri ma khalaqa bayna as-sama'i wal ard wa min sharri ma khalaqa bayna al-layli wan nahar wa min sharri ma khalaqa bayna al-jinni wal ins wa min sharri ma khalaqa bayna ar-rijali wan nisa wa min sharri ma khalaqa bayna al-abyadi wal aswad wa min sharri ma khalaqa bayna al-barri wal bahri wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Wa na'udhu bika min sharri ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait. Tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara waghfir lana wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat istajib minna ad-da'awat ya man yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at ighfir lana ma madha wa ma huwa ati birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna wa aqimis salah wallahu ya'lamu ma tasna'un.